Jambo na karibu katika Kajenjere News, nami ni Zainabu Mtima. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amesema atavunja mabaraza ya madiwani yenye mivutano ya kisiasa inayokwamisha maendeleo ya wananchi. Waziri Mchengerwa ametoa kauli hiyo wakati akikagua ujenzi wa hospitali ya wilaya inayojengwa kata ya Kibelege katika halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani Morogoro na kubaini kuwa imeshindwa kutokana na mivutano ya kisiasa iliyotokea mara tu fedha za ujenzi wa hospitali hiyo zilipotoka. Amesema mivutano ya kisiasa ya madiwani husababisha miradi mbalimbali ya maendeleo kusimama na kutokamilika kwa wakati, na kusisitiza kuwa atachukua hatua mara moja ikiwa ni pamoja na kuvunja baraza la madiwani la halmashauri husika. Mchengerwa ametumia fursa hiyo pia kuwaagiza watendaji katika halmashauri nchi nzima kuacha mivutano na wanasiasa na kusababisha ucheleweshwaji wa miradi ya maendeleo. Tofauti na taarifa hiyo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa onyo kali kwa baadhi ya wahudumu wa afya wanaouza dawa za Amoxicillin DT kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 wakati wanapokwenda kupatiwa matibabu, ambapo dawa hizo kwa maelezo ya serikali hutolewa bure. Waziri Ummy ametoa agizo hilo mkoani Tanga wakati akikabidhi gari la kubebea wagonjwa ambulance katika kituo cha afya cha Duga kilichopo mkoani humo, ambapo amebainisha kuwa gari hilo ni miongoni mwa magari zaidi ya 600 yanayosambazwa nchi nzima na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, lengo likiwa ni kutokomeza vifo vya wagonjwa wakiwemo wajawazito wanapohitaji huduma za dharura. Katika kulidhibiti hilo, Waziri Ummy amesema watatoa semina elekezi kwa viongozi kuanzia ngazi ya vijiji na vitongoji ili kutokomeza tabia hiyo ya baadhi ya watoa huduma ikiwemo maduka ya dawa kuuza dawa ambazo serikali imeelekeza zitolewe bure kwa wagonjwa. Tukigeukia habari za kimataifa, kiongozi wa juu wa Iran Ayatullah Ali Khamenei ameongoza ibada ya kumswalia na kutoa heshima za mwisho kwa Rais Ibrahim Raisi mjini Tehran hii leo. Ibada hiyo pia imewahusisha waziri wake wa mambo ya nje Hussein Amir Abdullahian na maafisa wengine wa serikali waliofariki dunia kufuatia ajali ya helikopta magharibi mwa Iran. Ibada hiyo imefanyika katika chuo kikuu cha Tehran ambapo majeneza ya viongozi hao yalifunikwa kwa bendera ya taifa na picha zao kuwekwa juu yake. Kaimu rais wa Iran Mohamed Mokhber aliyesimama muda wote kando ya Ayatullah Ali Khamenei alibubujikwa machozi wakati ibada hiyo ikiendelea. Wengine walioshiriki ibada hiyo ni kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh. Haniyeh amesema amefika katika ibada hiyo kutoa risala zake za rambirambi pamoja na watu wa Palestina kwa Iran kwa kuwapoteza viongozi wao muhimu. Iran imekuwa ikiunga mkono Hamas katika vita vyake vya Israel katika ukanda wa Gaza. Na taarifa inayohitimisha upande wa habari za kimataifa inasema Norway, Ireland na Uhispania zimeitambua Palestina kama dola katika hatua ya kihistoria iliyochukuliwa na nchi hizo tatu siku ya Jumatano. Waziri Mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre amesema hawezi kuwa na amani Mashariki ya Kati bila kuwepo suluhu ya madola mawili. Ireland nayo kupitia waziri wake mkuu Simon Harris imesema imechukua hatua hiyo iliyotaja ya kihistoria kwa nchi yake na watu wa Palestina kama njia ya kusaidia kupata suluhu katika mzozo wa Israel na Hamas ulioanza Oktoba 7. Utambuzi rasmi utafanyika tarehe 28 Mei. Tuhitimishe na habari za michezo ambapo siku chache baada ya timu ya Yanga kutawazwa mabingwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe hii leo amesema paredi za mwaka huu hazijawahi kufanyika. Kamwe amesema mdhamini mkuu wa ligi yaani NBC atakodi ndege maalum kwa ajili ya kutembeza kombe hilo mji mzima. Amesema mara baada ya kukabidhiwa kombe hilo siku ya Jumamosi Mei 25, kutakuwa na gari maalum litakalopita mitaa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam ukiwemo mtaa wa Msimbazi kwa ajili ya kulitembeza kombe hilo. Sherehe za kukabidhiwa kombe zitafanyika uwanja wa Taifa huku zikienda sambamba na mkesha burudani kuamkia siku ya Jumapili. Na kwa kuhitimisha habari za kimataifa, tetesi huko Ulaya zinasema Mauricio Pochettino yuko kwenye ratiba ya Manchester United na Bayern Munich baada ya kuondoka Chelsea kwa makubaliano ya pande zote. Meneja wa Stuttgart Sebastian Hoeneß na Kieran McKenna wa Ipswich Town ametajwa na Chelsea kama ni watu wanaoweza kuchukua nafasi ya Pochettino.
Na kwa taarifa hiyo tunahitimisha Kajenjere News siku ya leo. Endelea kufuatilia peji zetu za mitandao ya kijamii. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment peji zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Zainabu Mtima.